Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, hebu jaribu kuelezea hili tukio. Ni nini kinaendelea duniani huko bwana, alafu tuwe tuangalie MONALISA anasema nini, kwa sababu pia mwanaye bwana alienda kusomea nje ya nchi.
Kwa asili kuna vuguvugu ina kati ya Urusi pamoja na Ukraine.
Sawa kabisa.
Ukraine tunafahamu ndiko mtoto wa MONALISA alienda kusoma Sonia.
Sawa kabisa.
Huyu hapa ni mama Kajala alimpeleka Takei mwanae, lakini hapa akampeleka Ukraine. Na Ukraine sasa hivi kuna vuguvugu na huenda vita ikaanza wakaanza kupigana kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Sasa mama mzazi amepata wasiwasi, lakini inasemekana pia Marekani kwa imeshatangaza watu wote walioko kule Ukraine waweze kutoka mara moja, wa Marekani.
Wa Marekani
Lakini vile vile na watu wengine pia wakasema kwamba kuna baadhi ya nchi zilikuwa zimeshaanza kutangaza kwamba watu wao waweze kutoka na waondoe mara moja, kwa sababu kule Ukraine huenda kikatokea au vikatokea vita. Kwa hiyo mama mzazi wa Sonia akashtuka sana baada ya kusikia vile na mambo na leo ilikuwa muda asubuhi saa 4 Rais wa Urusi ametangaza kwamba muda wowote tunakinukisha, muda wowote tunakinukisha. Kwa maana yake sasa tunaweza kupata wasiwasi ambao Watanzania wenzetu ambao walioko kule Ukraine, kwa sababu ni wengi na hisi duniani kote Watanzania wapo. Kwa hiyo sasa hivi ndege, changamoto ni kwamba pia ndege haziruhusiwi kuingia kule, ndege yoyote yani isiweze itokee Marekani, itokee wapi wapi, wala kutoka.
kuingia au kutoka.
Kwa hiyo sasa hapo inakuwa ndio changamoto. Je, walioko kule watakuwa kwenye hali gani? Kwa hiyo ndio changamoto iliyopo sasa hivi. Ni kuwaombea tu ndugu zetu wa Tanzania, watu wa East Africa walioko kule Ukraine waweze kuwa salama salimini, lakini mambo sio poa.
MONALISA anasema tumbo la uzazi linanicheza kama mzazi.
Sawa, tumbo la uzazi linamcheza kama mzazi kweli, lazima uchanganyikiwe.
Linamcheza.
Kwa sababu hali kama hiyo, usikie kwamba nchi iko hivi na hivi na hivi, yani sawa, usikie kwamba Tanzania sasa hivi kuna hivi na hivi, ndio maana ukuta tetesi tu. Unajua wenzetu kidogo huwa wako makini sana.
Wa Marekani.
Marekani yani kwa mfano wanajali watu wao sana.
Wale jamaa acha.
Yani unakumbuka kipindi kile hata ile wale wapi wale ambao nchi ambayo inatawaliwa sasa hivi si kama Taliban. Ni wapi ambao ilianza watu nini watu Mtalibani yake?
Wa Taliban sijui wapi wapi kwa.
Wao wanamgambo wa Taliban huko si Afghanistan eh? Ilikuwa ni wapi sasa hiyo nchi? Walivyokuwa wenyewe mapema sana kwa watoa watu wao. Yaani wenyewe yani ukiwa tu kama kuna tetesi ya hatari inatumwa chopa. Kusanyikeni wote tutakuja kuwachukua. Umeona?
Wamarekani wako faster.
Marekani wako wanajali sana watu wao. Unakumbuka hata kipindi kile ile nani huyu jamaa huyu aliyefariki nani Hamza. Ubalozi wa Marekani ulitoa taarifa, vipi mko salama? Unaulizia watu wao, yani wako serious sana, yani kwamba vipi kwa hali imeshakuwa hivi ni nini, vipi kuna usalama nyinyi mko? Wakasema na ubalozi wa huko wa Marekani ambao huko Tanzania wakatoa ripoti kwamba tuko salama, kile kitu tuko sawa kabisa, nchi iko fresh. Kwa hiyo unaona ni watu ambao wanazingatia sana watu wetu. Huko vipi, ni wapi? Ni Kenya. Kenya kuna watu wetu kule bana. Vipi? Wale watu washikaji wako serious sana na watu wao. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana wenyewe mapema sana waliwaambia ondokeni. Tunarejea kama mna nauli.
Kwa kumbe Marekani imetoa tamko, ndege bado zilikuwa zinatoka.
Kwa maana yake bado zinaweza kutoka.
Kwa hiyo watu wa Marekani labda uzembe wako binafsi sasa.
Ya, kama ukikutwa kule maana yake vita gani mimi?
Lakini nchi yako ilitoa hadi kumisha kuomba.
Mapema sana ya kwamba inabidi muondoke kule mara moja. Wako serious.
MONALISA akaja akasema tumbo la uzazi linanicheza kama mzazi. Ukraine hakuna ndege, nampataje bwanangu?
Ba, tayari.
Nampataje?
Kwamba hakuna ndege na mtoto anampataje sasa?
Nampataje bwanangu?
Kwa sababu ikitokea mavurugu kama yale, hakuna mashule, hakuna shule la nini. Kwa mfano labda mtoto alikuwa chuoni pale. Kwa maana yake sasa mnaenda wapi?
Nasema Mungu wasimamie watoto wetu.
Kweli kabisa.
Inawezekana sasa hivi mawasiliano lakini yapo.
Ya, inaweza kama mawasiliano pia wanawasiliana kwamba mama nani hata tunafanyisa mama.
Ya, kwamba mama hamna ndege sasa.
Uko wapi mama? Niko hotelini. Chakula unapata? Ndio nakula, lakini yani hapa chakula sasa kimepanda bei.
Inawezekana hata kama namwambia usikate simu. Sasa yote tu hewa.
Sio naongea tu naongea. Hii chakula kimepanda bei. Andazi moja 600,000. Yaani inakuwa hatari. Andazi ambayo kwa laga ndio hivyo.
Kwenye vita.
Andazi la 200 unaomba 20,000. Utakiacha. Wewe mwenyewe 20,000 hapo unaweza kuja mimi nakupa 30,000 mwanangu, naomba andazi. Kwa hiyo wanakuaga hivyo kwenye hali ngumu kama hizo.
Lakini jamani hajafika huko.
Bado sio, lakini tunaombea kwa sababu pia nimesikia Umoja wa Mataifa umemwomba Rais wa Urusi aweze kupunguza jaziba, atulie, kwa maana yake huenda aweza kasolve mambo kidiplomasia.
Okay. Manchi hao unajua unakuta nchi inatamani vitu kama hivyo.
Na watu wanaenda mbali sasa kwamba endapo tu kwa sababu Urusi na kale kanyama kale kidogo Huwa kama vile wanauana fulani hivi. Kwa sababu endapo tu Marekani ataonekana anamsupport yani kale kashikaji kanani Korea Kaskazini Kim.
Hawajakuelewa watu.
Sio Kim Kardashian lakini Kim Jong Un. Yule mwamba ana ushikaji na rais wa Urusi. Na ikionekana wanasema kwamba endapo tu Marekani ataleta mkono kusupport ile nchi Ukraine, maana yake yule kale kashikaji na kenyewe kanaingia, kwa sababu kanamtafutaga Marekani kitambo sana kwamba acha na mimi niingie sasa nikuonyeshe.
Okay.
Kwa na mara nyingi na vita ikitokea Urusi, Korea Kaskazini, Marekani, imeshakuwa vita ya dunia.
Kwa katazunguka. Kubwa sana.
Kwa hiyo unakuta maandiko yanaweza kutimia sasa. Nchi moja inaenda kupigana nyingine, maana yake tunachobaki tu ni najua kutokea magharibi tuweze kufa tayari, kiama kifike ndugu yangu ni hatari.
So wewe jamaa uko serious wewe.
Ogopa sana. Hamna vile nakwambia sasa, kama sio imeandikwa kwamba taifa moja tena kupiga taifa jingine. Mkiona hivyo mjue tayari. Taifa moja taamka kwenda kupigana taifa
Kwa hiyo tukiamka asubuhi tukashangaa jua linatokea magharibi.
tayari, yani hakuna hapo msamaha tena. Na Mungu anasema kwamba hapo atakuwa ameshafunga neema. Yani hakuna cha kwa Mungu nisamehe, tayari, maana yake ameshawapa muda wa kutubu kufanya nini. Kwa hiyo siku yani siku ukiamka kuta mambo yamegeuka, ujue tayari mlango wa rehema umeshafungwa.
Labda umetubu usiku wake.
Hatari sana. Mungu tusaidie, turehemu tu jamani. Hapo tunaongea hapo mbele lakini tunafikiria mbali sana. Lakini Monalisa ndo hivyo.
Kwamba tunaongea mbele
Kumbuka mambo ya hivyo. Utakapoona hivi wale wenu wale watakao wananyonyesha, yani hapo ndo moto. Wale wako atakaye kuta ananyonyesha, si kutakuwa na nini hapo, yani hata sielewagi yani.
kwamba ole
Wale wao ambao watakuwa wananyonyesha, sasa sijajua itakuwa na nini yani. Kwa sababu wamepewa onyo kubwa sana. Ole wale ambao watakuwa wananyonyesha, maana tabu itakuwa ni mara mbili. Sasa utakuwa na sijui sasa hapo Mungu tu ndo akasema hivyo.
itakuwa kuna nini?
Wale watakao wananyonyesha utakuwa na tabu mara mbili. Sasa naanza kuwaza sasa utakuwa kuna nini labda. Shida sana ndugu yangu, shida sana. Tuombe Mungu sana.
Sasa mama atakuwa mlezi analea.
Nani?
Huyo mwanamke manake atakuwa na mama.
Sasa ndo amepewa kwamba ni bora kuto hunyonyeshi, maana unajua kile unaonyesha maana yake utakuwa na nini? Itakuwa ni hatari sana. Monalisa anasema tumbo la uzazi na katakata.
Tumbo la uzazi. Sasa kwamba pole sana dia, Mwenyezi Mungu atatenda miujiza, watarudi salama Monalisa. Kwa sasa kwamba pole ise, kwani kuna nini huko? Kuna nini huko? Sasa kwamba kuna nyota mpya ya zambarau. Sasa kwamba muombe Mungu amfiche. Eti muombe Mungu amfiche. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje? Huyu akaja akasema una ufara mwingi sana wewe jamaa. Kwa sababu kwamba kaka, ni kweli kabisa ndege haziruki mkuu, tunafanyaje sijui. Kwa sababu kwamba sasa ndo amuombe Mungu amfiche wapi jamani? Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema Urusi imeivamia kijeshi nchi ya Ukraine ambapo mtoto wa Monalisa anasoma huko university. Anasema ndio, na pia sio mtoto wa Monalisa tu, yupo huko, wapo huko Tanzania wengine wengi tu. Anabidi tuwaombee wote kwa pamoja.